Saa chache zijazo tunaenda kushuhudia mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia Qatar mwaka 2022 kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Congo DR Congo, na sala na dua nyingi kwa Watanzania ziko juu ya Taifa Stars. Sisi Mpenja TV tuko kuisupport Taifa Stars, na kwa muda huu sasa hivi niko na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abassi. Kiongozi, Stars leo wanakwenda kucheza mchezo ambao ni muhimu sana. Una kipi cha kuambia Watanzania, washabiki, lakini pia wapenzi wa soka ambao wako majumbani na wale ambao wanataka kuja kutazama soka uwanjani?
Ya, unajua mi napenda hip hop kidogo. Nitamani nichane mistari lakini sauti yangu inakauka. Labda niseme hivi, kwanza watu waje uwanjani.
Inakauka.
Hawana sababu ya kubaki nyumbani. Mnielewa bwana? Na sisi leo wote ni mastaa, tunashangilia Taifa Star. Kwa hiyo niliona kidogo niweke mashairi kukumbushia enzi yangu. Lakini niseme kama tulivyosema tuna jambo letu. Leo ni mechi muhimu sana na Kongo, baadaye tutakwenda siku mbili tatu Madagascar, ambako tukiweza kufanya vizuri hizi mechi mbili tunakwenda kwenye 10 bora Afrika na hatimaye kwenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo uwanja kama mnavyoona, mashabiki wengi wanaendelea kujitokeza, lakini sisi serikali tumehakikisha usalama upo, lakini pia kuna maslahi ya timu tumeshaweka vizuri. Timu yetu iko vizuri kabisa, hilo naweza kuthibitishia. Lakini vile vile naweza kusema kwa technical wataongea wenyewe makocha, lakini sisi kama serikali ni kuhakikisha kila linalofanya wachezaji wawe salama, watulie, wa relax. Na umeona Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja mara mbili kutembelea timu, na unaona kiongozi wote, waziri Mheshimiwa Bashungwa amekuwa karibu na timu. Kwa mimi niseme tu ni kwamba hali ya kambi kwa upande ule ambao ulitaka utulivu sisi tumetimiza. Sasa usiniulize kuna nini na nini.
Nataka nijue katika kwa upande wenu sasa kama wizara, zile taratibu muhimu zimekamilika labda kwa asilimia ngapi?
Kwa mechi ya leo kila kitu kimekamilika. Mechi ya leo kila kitu kimekamilika na naamini wachezaji kama nilivyosema wamerelax. Kulikuwa na maslahi yao fulani fulani yameshatimizwa, lakini labda kubwa jingine la muhimu sana ni kwamba unajua tunaandaa mechi moja kwa mbili kwa maana ya hii na ya Madagascar, lakini kubwa ni kwamba leo mpaka hivi ninavyozungumza tayari tumeshalipa kukodi ndege ya Airbus kwa ajili ya kuwapeleka wachezaji wetu. Naamini TFF pia wanafanya utaratibu, tulikaa kikao jana, mashabiki na baadhi ya wanahabari wawepo kwenye hiyo ndege kwa ajili pia ya mechi ya Madagascar. Kwa hiyo tunapozungumzia mechi ya leo ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atatupa ushindi wa kutosha tu, sababu tuko nyumbani na hatuna sababu ya kutofanya jambo jema. Tunatengeneza pia maandalizi ya mechi ya Madagascar na tunaamini mpaka kesho asubuhi 100% itafika, lakini leo tuko kama 95 ya maandalizi.
Chochote cha kumalizia kwa Watanzania, washabiki wa soka, shabiki wa Taifa Stars, timu yetu ya taifa Tanzania,
Mimi narudia kusema tu, njoo uwanjani usibaki nyumbani. Na tuko na mastaa, tunashangilia Taifa Star. Leo hapa mashabiki ni wengi sana wa kila aina. Kuna wanafunzi wa vyuo na sekondari wameomba kuja kwa mara ya kwanza kushangilia timu yao. Kuna wasanii wa muziki, wa filamu wameomba kuja na wengine wamekata matiketi kuhakikisha wanakuja. Yaani kumeibuka hamasa fulani hata kwa makundi ambayo sio yale ya kawaida
ambao huko nyuma haikuwahi kuwepo.
haikuwahi kuwepo. Na kwa kweli ni umoja, tumejitahidi sisi na TFF na wadau wengine. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja hapa mara mbili hapa uwanjani, lakini pia mara ya tatu amewatembelea wachezaji hotelini kwao. Kwa hiyo unaona serikali imejitoa, wadau wengine wamejitoa. Kwa mimi nafikiri kwa saa chache zilizobaki, kazi kwa wachezaji, tunawaombea sana.
Kazi kwa wachezaji. Tunawaombea sana. Katibu ndo amemaliza hivyo. Mimi nikwambie wewe Mtanzania, shime shime wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 za jioni. Sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kinachoendelea mpaka inapofikia tamati. Tunasema kwamba tunakwea mpaka Qatar, au hivi?
Yeah, hii ni safari kwa kweli.
Tunatoboa mpaka Qatar. Kwa hiyo Wakongo wajiandae. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Mpenja TV underscore. Asante.